ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا.
يا سلام.
ولكن جعلناه نورا. ولكن جعلناه نورا. ولكن جعلناه نورا. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. صدق الله العلي العظيم.
الله العلي العظيم.
الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. حتى وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا
Asante mwanangu.
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها.
Allah Allah, salam, mashallah.
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Nahnu ala dhalika. Kasida yenyewe ni saka wakiful wasimi aknafa taibatin wara warubatin paka fakul ya zairan bihubi nabii Muhammadi. Na wale wapenzi Wa sauti yake ni Bahati Kurdi. Kaswida nyingine ni kaswida mpya imetungwa katika taasisi hii. Inasema sauti yake ni Sika Hinzami, Twakuomba Rahmani kwa jaha yake amini, Muhammad msifiwa mtukufu wa hisani, umwingize peponi Sheikh Khalifa bin Idi na Sheikh we Suleiman. Hii ni kaswida hasuri ya mwisho imetungwa hapa, ni kaswida ya Kiswahili, na hii saka wakifu nadhani tumeshazieleza. Kwa upande wa wapigaji dufu naenda kumaliza, alafu tunaingia katika jambo. Kwa upande wa wapigaji dufu mwaka huu tunaongozwa na Ustadh Fundi Ibn Shekhe, huyu ndo ataongoza katika upande wa dufu, wakifuatana na Ustadh Kimolo, wakifuatana na Ustadh Twalibi, Ustadh Mumeru, Ustadh Mufaji, watu wa Mauno muko hapa, Ustadh Mufaji kutoka Mauno huyu, Ustadh Hassan pia kutoka Mauno, na Ustadh Omar kutoka Itolwa. Hawa ni wapigaji wa dufu hawa. Upande mwingine, upande wa wapigaji wa bomba ataongozwa na Ustadh Saidi, wakifuatana na Ustadh Abu Sohari pamoja na Ustadh Yazidu. Wa mwisho ni Ustadhi Mwana, jina maarufu anamuita Mwana. Watakaohusika huyo anaitwa Mwana, Kwa baadaye tutalitafsiri. Watakaohusika kusimama katika hadhara hii, hatutoruhusu watu wengine wasimame zaidi ya hawa nitakaowasoma. Wa kwanza atakayeruhusiwa kusimama ni Ustadh Rama kutoka KK, Ustadh Samiu kutoka Kiperesa, Ustadh Muhsin kutoka Mafai, Ustadh Ali kutoka Bambare, Ustadh Huseini kutoka hapa hapa Gayu. Hawa ni watu maalum kwa ajili ya kusimama. Wengine tuliobaki, furaha yetu ya Bwana Mtume tutaimalizia hapa hapa chini, lakini tutamuomba Ustadhi Hamisi atakuja kutusaidia pia. Watu watakapofika katika safari ya hasri wasisimame hata mmoja, wakishirikiana na Ustadhi Abu Hamed kutoka Dodoma. Hili ni jukumu lako, watu wasisimame, kwa sababu Ustadhi Hamisi ni mtendaji. Wewe kawaida itabidi usimame huku, mtashirikiana na makamanda wote, watu wasisimame. Bismillahi maulana tadaina ونحمده على نعماكم فينا توسلنا به في كل أمر غياث الخلق رب العالمين. وبالأسماء ما ورد
وقرآني شفاء للمؤمنين. وبالعدل توسلنا ولونا وكل الأنبياء والمرسلين وآله مع الأصحاب عما توسلنا وكل التابعين.
Nashdi Ustadh Dhahabu.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم عليه.
يا رسول Allah, ni haki kwetu sisi kukusifu na kukuswalia pia ni jambo lilo tukufu. Wasemavyo Wahabi, aqida ilo potofu, kauli zao ni duni, wallahi ni batilifu. Eti twakusifu sana, hofu yao kuwa Mungu, lakini huko makwao hukusanyika vichungu, kuadhimisha uzao wa Wahabi kwa virungu, uzao wake Saudi idi ya juu kama wingu. Sifa zako ni za juu, Tunayo dalili, amri katupa sote, yafahamisha akili. Vizuri kukusanyika tukimsifu Rasuli. Sifa zako ni za juu, ewe mtume wa kweli. Alokusifu ni Mola, wazi tunayo dalili. Amri katupa sote, yafahamisha akili. Vizuri kukusanyika tukimsifu Rasuli.
Haya.
Mara swala tarawihi nane rakaa wajibu, lakini huko Hijazi 20 maktubu. Hivi mwatufanya wehu au dini kuharibu, kuleta yaso kuweko makasi mbali karibu. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Tumsalie Bwana Mtume Muhammad.
Kasida inafuata ni wahadha shahid.
Allahumma salli ala Muhammad.
وهذا شاهدي بيان على هذا معوسي من مولى ما بيانو على يدان يدان. بتبدي سر ما في الفتوح على حقيقة القول.
بتبدي سر ما في الفتوح وعلى ومطلع شام سمارك كل سر وروح على يا دانيا إلى ليلى بغينا نار على هيا زميلي، إلى ليلى بغينا نار على نعيش في عائها عيش الرضا والمنو على يا دان يا دان. رنا كتم والروى احتفوا على وكم على سيرنا كتم والروى احتفوا علىها قد نطقنا، وكم من شاهد وسط الجبوع على يا دان يا دان.
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا صلى عليك الله يا عدناني، يا مصطفى يا صفوة الرحمن. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام طيب الأردان. قد ساد في المهد على الغلمان، أعيذه بالبيت ذي الأركان، حتى أراه بالغ البنيان. أنت الذي سميت في القرآن. صلى عليك الله يا عدناني، يا مصطفى يا صفوة الرحمن. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام طيب الأردان، والحمد لله رب العالمين.
شجاني البارحة صوت الطرب على قال الفتى الحبشي، شجاني البارحة صوت طرب على حرك دواء العلم، شق مني شب نار العشق شب على صوت التراب شجي، رعى الله من على صوتي ضرب، ألا يا رحمة المولى. والطيران تضرب والقصب على شيل الغنى رحيو، والطيران تضرب والقصب على يا محسن أصواتا، مغاني كم ترى حضرها المصطفى أزكى الحرب على ليلى الصفا معنا، حضرها المصطفى أزكى الحرب على يا رحمة الوغتاب، رمان حب على الأمة وجب على فيها تصلى بي، وكلنا لا منه ما طلب أنا يا رحمة المولى. يا سميع دعاء خيرنا يا بغى دلالا يا نداني دانا، ربي ذلو وجنب غر دوام ضلالا يا نداني دانا. وسأل يا كريم الوجه فاقبل سؤالا يا نداني دانا، يا دانا داني دانا. يا الله ارحم واجعل في جنابك حلالا يا نداني دانا، هو أهله وأصحابه وجملة عيالا يا نداني دانا، يا دانا داني دانا. خير داعي إلى تقوى في صدق المقالة يا نداني دانا، والصحاب ونعم الآل في الناس آلا يا نداني دانا. ريت حد عندهم يا حضر نهار القيالة يا نداني دانا، والفصل على من كلمته الغزالة يا نداني دانا، يا دانا داني دانا.
Inshallah tunaendelea na watu wa mada. Atakayetuanzia ni Ustadh Rama kutoka KK. Mada yake inazungumzia, je, kuna juzu kwa mwanamke kumpa mme wake zaka? Ustadh Rama kutoka KK, njoo hukumu masala haya inshallah.
حمدا لك يا ربي أن أتممت علينا نعمة الإيمان بك وشرف الإسلام لك، والصلاة والسلام على خير رسلك وصفوة أنبيائك. أنبياء كأفعلاء جمع لصفة على وزن فعيل معتلة اللام أو المضاعف معتلة اللام، مثل نبي أنبياء، صفي أصفياء، ولي أولياء. والمضاعف مثل شديد أشداء، عزيز أعزاء، ذليل أذلاء. وصفوة أنبيائك وإمام خلقك محمد صلى الله عليه وسلم. قال الشاعر: العلم مخرس كل فخر فافتخر، واحذر يفوتك فخر ذاك المخرس. واعلم بأن العلم ليس يناله من همه في مطعم أو ملبس، إلا أخو العلم الذي يعنى به في حالتيه عاريا أو مقتسي. فاجعل لنفسك منه حظا وافرا، واهجر له طيب الرقاد وعبسي. فلعل يوما إن حضرت بمجلس كنت الرئيس وفخر ذاك المجلس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zanguni wa Kiislamu, nimesimamishwa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomeni mada, na mada yenyewe yazungumza, yasema hivi: je, yajuzu kwa mwanamke kutoa zaka yake kwa mume wake pindi atakapokuwa yule mwanaume ni ahli wa zaka? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ikhtalafa al-ulamau, wamekhilfiana wanauchuoni, fi daf'i almar'ati zakataha, katika kuitoa mwanamke zaka yake, lizaujiha, kwa mume wake, ala qaulaini, juu ya kauli mbili. Wamekhilfiana wanauchuoni katika kuitoa mwanamke zaka yake kwa mume wake juu ya kauli mbili. Kauli ya kwanza, la yajuzu dafuha ilaihi, hakujuzu kwa mwanamke kuitoa zaka yake kwa mume wake. Wa hadha madhhabu Abi Hanifata, na haya ni madhhab ya Abi Hanifa wa Malik, wa riwayatin, na upokezi, an Ahmad, ni kutoka kwa Ahmad. Wa hujjatuhum, na hoja zao, hoja za Abi Maliki na za Abi Hanifata na Maliki, wa annahu fi hadha, katika hii kauli ya kusema kwamba la yajuzu dafuha ilaihi, ni kwamba annahu, kwamba hakika huyo mwanaume ahadu zaujaini, ni moja ya waume wawili. Hoja za Abi Hanifata na Maliki ni kwamba kati huyo mwanaume ni moja kati ya waume wawili. Falam yajuz, hakujuzu, lil akhar, kwa mwingine, dafu zakatihi, kuitoa zaka yake, Dafu zakatihi, kuitoa zaka yake, ilaihi, kwake mume, kal akhar, kama vile mtu mwingine. Abi Hanifa amesema kwamba hakujuzu kwa mwanamke kutoa zaka kumpatia mume wake kama vile anavyompatia mtu mwingine, yule mwanamke kumpatia mtu mwingine zaka. Kwa sababu gani haijuzu kwa mwanamke kutoa zaka kumpatia mume wake? Akasema kwamba wa annaha, kwamba hakika huyo mwanamke, wa annaha, kwamba hakika huyo mwanamke tantafiu, apata manfaa, bidafuiha, kwa kuitoa ile zaka yake, ilaihi, kwa mume wake. Kwamba Abi Hanifa amesema kwamba hakujuzu kwa mwanamke kutoa zaka kumpatia mume wake kwa sababu huyo mwanamke apata manufaa kwa kule kuitoa zaka yake kwa mume wake. Ni manufaa yipi ambayo kwamba yapata huyo mwanamke kwa kule kuitoa zaka yake kumpatia mume wake? Manufaa ambayo kwamba yapata yule mwanamke, kwa sababu anayemlisha mwanamke ni mwanaume, na angelikuwa ametoa ile zaka kumpatia mume wake, angelikuwa bado tu yule mwanamke apata manufaa, kwa sababu yule mwanaume amlisha yule mwanamke. Na ndio maana Abi Hanifa amekataa kwamba haifai kwa mwanamke kutoa zaka kumpatia mume wake, kwa sababu apata manufaa kupitia yule mwanaume wake. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, yajuzu dafuha ilaihi, yajuzu kwa mwanamke kutoa zaka kumpatia mume wake. Wa hadha madhhabu Shafi'i, na haya ni madhhabi ya Shafi'i. Wa riwayati al-ukhra, na upokezi mwingine, an Ahmad, ni kutoka kwa Ahmadi. Wa riwayati al-ukhra, na upokezi mwingine, an Ahmad, ni kutoka kwa Ahmadi. Wa huwa rajihu, na kauli hii ni yenye nguvu, kauli ya kusema kwamba yajuzu kwa mwanamke kutoa zaka kumpatia mume wake. Kwa sababu gani ya kuwa na nguvu hii kauli? Kwa sababu limuwafaqatihi, kwa ajili ya kuafikiana kwake, lidalili, kwa ajili ya kuafikiana dalili. Kwa Shafii amesema kwamba mwanamke kutoa zaka kumpatia mume wake yafaa, na akasema kwamba hii kauli ya kujuzu kwa mwanamke kutoa zaka kumpatia mume wake yafaa kwa sababu ina nguvu na imeafikiana na dalili. Dalili yenyewe li hadithi Abi Saidi, kwa hadithi ya baba wa Saidi yasema kwamba anna Zainaba, kwamba haka Zainab imraata Ibn Mas'ud, mwanamke wa Ibn Mas'ud, qalat, alisema ya Nabii Allah, e mtume wa Mwenyezi Mungu, innaka, kwamba hakika wewe mtume, amarta, umeamrisha, alyauma, hivi leo, bisadaqatin, kwa sadaka. Yule Zainabu alimwambia mtume, wewe mtume, wewe umeamrisha hivi leo kutoa sadaka. Wakana indi, na lilikuwa mbele yangu mimi, huliyu li, pambo langu mimi, faaradtu, na nikataka, an atasaddaqa, kutoa sadaka, biha, kwa pambo hilo. Zainabu alimwambia mtume kwamba wewe umeamrisha kwamba watu watoe sadaka, na lilikuwa mbele yangu mimi pambo langu mimi, na nikataka kutoa sadaka pambo hilo. Fazama Ibn Mas'ud, akadai Ibn Mas'ud, ambao kwamba huyo Ibnu ndo mume wake wa Zainabu, akasema kwamba Ibnu asema fazama Ibn Mas'ud, akadai Ibn Mas'ud annahu, kwamba hakika yeye wa waladuhu, na mtoto wake, ahakuma, ni haki zaidi ya walambo kwamba tasaddaqtu, nitatoa sadaka, bihi, kwa pambo hilo, alaihim, jula wao. Kwamba Zainabu akasema kwamba mimi nilikuwa na pambo langu, nilikuwa nikataka kulitoa sadaka kwa, nilikuwa nataka kutoa sadaka kwa pambo hilo. Akadai mume wangu kwamba na mtoto wake wenyewe ndo wenye haki zaidi ya kupewa nini ile sadaka. Faqala an-nabiyu, akasema mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, sadaqa ibn Mas'ud, amesema kweli mtoto wa Mas'udi. Mtume amwambia Zainab kwamba amesema kweli mtoto wa Mas'udi kwamba zaujuki, mume wako, wa waladuki, na mtoto wako, ahakuma, ni haki zaidi ya walambo kwamba tasaddaq, Utatoa sadaka wewe Zainabu bihi, kwa pambo hilo, alaihim, jula wao. Mtume akamwambia Zainabu kwamba wewe Zainabu, Mtume akamwambia Zainabu akamwambia kwamba wewe Zainabu, wewe mume wako na mtoto wako ni wenye haki zaidi ya kupewa nini hilo sadaka. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Ibn Majah. Waliannahu, kwa ajili ya kwamba hakika halina shani, la tajibu, hakipasi, ala almar'ati, juu ya mwanamke, nafaqatu zawjiha, chakula cha mume wake. Kwa yule mwanamke hawezi akamlisha mume wake, labda itokee kwa dharura, au yule mwanaume labda au, kwa sababu jukumu la kumlisha mwanamke ni mwanaume na sio mwanamke kumlisha mwanaume. Jukumu la kumlisha mwanamke ni mwanaume na sio mwanamke kumlisha mume wake. Asema fala yumna, hazuiliwi, fala yumna, hakuzuiliwi, dafu zakati, kuitoa zaka yule mwanamke, ilaihi, kwa mume wake, kal ajnabiyi, ni kama vile watukano. Kwa yule mwanamke yafaa kutoa zaka kumpatia mume wake. Kwa sisi ambao kwamba tumeoa, yapaswa sisi wale wake zetu sisi watupatie zaka, lakini kwa masharti haya, kwa masharti mawili. Sharti la kwanza, wake zetu sisi kutupa zaka sisi yafaa, lakini kwa chuma ambalo kwamba amelichuma yeye, sio kwa chuma ambalo kwamba wamelichuma kwa watu wawili, mume na mke, haifai. Chuma ambalo kwamba yule mwanamke yafaa kutoa zaka kumpatia mume wake ni chuma ambalo kwamba amelichuma yeye. Labda yule mwanaume alimwambia kwamba mke wangu wewe, shamba langu lipo ambalo kwamba nimekupa hili shamba liwe la kwako. Yule mwanamke akawa alima lile shamba, lile shamba akawa amepata labda mavuno ambayo kwamba yafikiria katika sehemu ya kutoa zaka. Yule mwanamke atatoa zaka kumpatia mume wake, lakini yule mwanaume anayepewa ni mume wake sawa, lakini yule mwanaume anayepewa atakiwa awe fakiri na sio tajiri, ile zaka yake.
Ala rasulillah.
Kwa hiyo kwa sisi ambao kwamba tumeoa, wake zetu sisi yafaa kutupatia zaka. Mimi naongea na watu ambao kwamba tumeoa, siongei na hao wanafunzi. Mimi naongea na watu ambao kwamba tumeoa. Kama mnabisha nikawaonyeshe chuma iko ghetto pale. Tumepata kwamba mwanamke kutoa zaka kumpatia mume wake yafaa kwa kauli ya Shafi'i, lakini sio ile ya Abi Hanifa wa Maliki, kwa kauli ya Shafi'i. Na Shafi'i amesema kwamba hii kauli ni yenye nguvu. Je, kwa mwanaume yafaa kutoa zaka kumpatia mke wake? Kwa mwanaume yafaa kutoa zaka kumpatia mke wake? Mwanaume tumeambiwa kwamba mwanamke lakini yafaa kutoa zaka kumpatia mume wake. Je, mwanaume kutoa zaka kumpatia mke wake yafaa? Tuangalie katika upande wa mume. Wa amma zakatu rajuli, ama zaka ya mume, fala yajuzu, ayajuzu an tudfaa, kutoa yule mwanaume ile zaka yake kutoa ila zaujati, kwa mke wake. Kwa sababu gani haifai kwa mwanaume kutoa zaka kumpatia mke wake? Lianna nafaqataha, kwamba hakika chakula cha yule mwanamke wajibatun, ni wajibu alaihi, juu lake. Sasa ni wajibu juu ya yule mwanamke, yule mwanaume kumlisha mke wake ni wajibu kumlisha. Fatastaghnia, kwa sababu hiyo akatosheka yule mwanamke biha, kwa chakula hicho, an akhadhi zakati, kuepukana na kuchukua zaka. Waqad naqala Ibn al-Mundhir, hakika ameigurisha Ibn al-Mundhir ala hadha, juu ya kauli hii. Baada ya kufika hapa, tumepata kwamba ziko kauli mbili. Kauli ya kwanza, la yajuzu dafuha ilaihi, na wakazitaja kwa hoja zao Abi Maliki, asema Abi Hanifa wa Maliki wamezitaja kwa hoja zao kwamba yule mwanamke hawezi akatoa zaka kumpatia mume wake kwa sababu yule mwanamke apata manufaa akitoa ile zaka kwa mume wake. Kauli ya pili, yajuzu dafuha ilaihi. Kwetu kwa sisi hapa tutatakiwa tuifuate kauli ya Shafi'i.
Tuifuate kauli ya Shafi'i. Baada ya kufikia hapo, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yeye anazungumza ni ipi hukumu ya baba na mama kwenda kumrithi mtoto wao. Kwa hiyo Ustadh Samiu, simama uweze kueleza hali za watu wao.
جعلنا هواه في الحياة تلابنا وأنسا لنا في قبرنا وجوابنا وبشرى إذا قمنا نروم حسابنا يدافع عنا كل وقت عذابنا فلولاه عذبنا فلم نركب النهيا. جعل فعونالا هوا mafahu fil ilan. Kuna zihafu mufradi hapo katika badilisho la kabul. Haya fa'u tilu, pia kuna zihafu mufradi hapo katika badilisho hilo hilo. Twila mafa bana ilan, pia kuna zihafu mufradi katika badilisho hilo hilo. Wa un fa'u sal lan fa'ulan lana mafa fi i qablan fa mafailan imeingia nzima hiyo. Rina fa'u walu, pia kuna zihafu mufradi katika badilisho hilo hilo. Jawa mafa bana ilan, pia kuna zihafu mufradi katika badilisho hilo hilo. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim alladhi bayyana alhalala walharama wal imana washirka wa nasaha al-ummata wa balagha ar-risalata rabbih walaulahu ma kunna wala baqina walaulahu ma kunna wala baqina walaulahu ma kunna wala baqina, ay laula Muhammadun mawjudun ma kunna muhtadina wala baqina ala alhidaya. Salawatullahi wa salamuhu ala anbiya'illahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislam, nimesimamishwa hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea mada, na mada yangu kama vile MC alivyosema, nitaielezea ni ipi hukumu ya baba na mama katika masala ya mirathi pindi atakapokufa mtoto wao. Kauluhu ta'ala, kusema kwake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wali abawaihi, na kwa mababa wawili, likulli wahidin, ana kila mmoja, minhuma, kutokana na wawili hao, asudusu, ana sudusi, mimma, kutokana na kila ambacho kwamba taraka, amekiacha. Inkana, pindi atakapokuwa, lau ana huyo maiti, waladun, ana mtoto, yule maiti atakapoacha tawi lenye kumrithi, basi mama atapata sudusi na baba pia naye atapata sudusi. Fa illam yakun, wakati hakuwa, lau ana huyo maiti, waladun, mtoto, wawarithahu abawahu, na wakamrithi yeye baba zake wawili, fali ummihi, ana mama yake, athuluthu, ana thuluthi. Fa inkana, pindi atakapokuwa yule mayiti, lau ana huyo, ikhwatun, ana ndugu, fali ummihi, ana mama yake, asudusu, ana sudusi. Turshadu, inaongolewa, ila alahkami alatiyati, katika hukumu zenye kuja. Ahkami ka afuali. Alabu wal ummu, baba na mama, yaakhudhu kullu wahidin, atachukua kila mmoja, minhuma, kutokana na wawili hao, asudusa, atachukua sudusi. Idha kana lilmayiti, pindi atakapokuwa ana maiti, far'un warithu, tawi lenye kumrithi. Baba na mama atachukua sudusi ya mtoto ambao kwamba amekufa pindi atakapokuwa yule mtoto hakuacha tawi lenye kumrithi. Manake hakuacha mtoto. Manake sasa ni kwamba ni yule mtu amekufa akamwacha baba yake, akamwacha mama yake, Baba yake na mtoto wake wa kiume. Kwa hiyo mama hapo anapata sudusi kama ilivyo mama anapata sudusi endapo yule maiti atakapoacha tawi lenye kumrithi au kundi kutokana na makaka na madada. Na baba pia naye anakuwa anapata sudusi kama ilivyo baba anapata sudusi endapo yule maiti atakapokufa akaacha waladun au waladul ibni, na ibni hapo atakuwa ni aswaba. Kwa hiyo tukiangalia kati ya sita ya mama na sita ya baba katika mnasaba tunapata kuna mnasaba wa tamathulu, na mnasaba wa tamathulu ni kutosheka na moja ya zenye kufanana mbili. Kwa hiyo asili masala yetu hapo inakuwa ni sita. Sita gao kwa sita ya mama inaingia ni mara moja. Sita gao kwa sita ya baba inaingia ni mara moja. Ibni ni asaba. Kwa hiyo sasa inabidi tujumlishe sehemu ya baba na ya mama, kitakachobaki ndio tunampa ibni ambaye ni asaba. Kwa hiyo moja jumlisha moja inakuwa ni mbili, na asili masala yetu ilikuwa ni sita. Sita toa mbili inabaki ni nne, ndo tunampa ibni. Hiyo ni hukumu ya kwanza. Hukumu ya pili, idha lam yakun, wakati hakuwa ma'al abawaini, pamoja na wale mababa zake wawili, ahadun, hakuwa yoyote, minal auladi, kutokana na watoto. Manake yule majiti amekufa na hakuacha tawi lolote lenye kumrithi. Basi fa innal umma, kwamba hakika mama tarithu thuluthal mali, atairithi thuluthi ya mali, walbaqi, na chenye kubaki, wa huwa athuluthani, nazo ni thuluthi mbili, yarithuhu alabu, atazirithi hizo baba. Wadhalika, na hilo, bimafuhumi alayati, ndilo lenye kufahamiwa na aya, liannahu, kwamba aka Mwenyezi Mungu dhakara nasiba al-ummi, amelitaja fungu la mama, wa huwa athuluthu, naye ni thuluthi, wasakata, na akanyamaza, anil abi, kuepukana na fungu la baba, fadalla, na akajulisha, ala anna albaqi, juu ya kwamba hakika chenye kubaki, nasibuhu, ni fungu lake. Ipi hikma ambayo kwamba imetumika hapo mama kuzuiliwa kutokana na thuluthi na kupelekwa katika sudusi, pamoja na kwamba hakika wale ndugu wa marehemu hawarithi? Manake mtu kama harithi ni kama vile hayupo katika jedwali. Sasa kama anazuiliwa ingelikuwa apate thuluthi. Ni ipi hikma ambayo kwamba imetumika hapo? Aljawab, jawab, anna alhikmata, kwamba hakika hikma, wallahu a'lamu, Mungu ni mjuzi zaidi. Lianna al-abba, kwamba hakika baba, yali nikahahum, anaitawala ndoa yao, wanafakata alaihim, na chakula juu lao, duna ummihim, kinyume cha mama yao. Hiyo ndo hikma ambayo kwamba imetumika hapo. Manake hikma iliyotumika kwa sababu baba anatawala ndoa ya wale watoto na chakula cha wale watoto, basi ndio maana mama akazuiliwa kutokana na ile thuluthi na kupelekwa katika sudusi. Liannahu, kwamba hakika hao auladuhu ni watoto wake, wa hum, na hao, ikhwatul mayyiti, ni ndugu wa maiti. Basi fakanat hajatuhu, imekuwa haja yake, ila mali, katika ile mali, haja ya baba katika ile mali, akthara, imekuwa ni zaidi, min hajati ummi, kuliko haja ya mama, lati, mama ambayo kwamba la tukulafu, hakalifishwi, bishaiin, kwa kitu chochote, minan nafakati, kutokana na chakula. Mama hakalifishwi na chochote kutokana na chakula kwa wale watoto. Manake mwenye haki zaidi ya kuwalisha wale watoto ni baba. Ndugu Waislamu, mada yangu itakuwa imeishia hapo. Lakini pia Waislamu, tufanyeni mirathi kwa misingi ya dini, kwa misingi ya sheria ilivyosema. Manake kuna kauli siku hizi zinatokea, mtu anakuambia dini haivunji mila. Sasa dini itaachaje kuvunja mila wakati mila haiendani na sheria za dini ya Kiislamu? Kwa hiyo hiyo kauli inabidi itoweke hapo. Mila ndio isivunjwe na nini? Na dini. Endapo zile sheria zake zinaendana na sheria za dini, basi mila haiwezi ikavunjwa. Lakini kama haziendani, mila itavunjwa na dini pasi na ya shaka yoyote. Wa ila huna aqul wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Somo kama hujakaa shule kidogo ni mtihani, lakini kwa sisi ambao tumefika mbali katika masomo haya ya shule, hizi ndio elimu zetu hizi. Ona hata mavazi ni ya kishule shule haya. Nani mwingine ana koti kama hili? Hili ni la watu wakubwa hili.
Nilijaribu jaribu kuandika ubaoni. Mungu akupe kila la kheri kwa mada nzuri ya mirathi uliotusomea. Kwa kuwa dufu bado zinapata moto, niendelee na ratiba za mada. Mada inayozungumzia je, tunafunga somo ya Arafa kwa kuangalia watu wamesimama Arafa au kwa tarehe za mwandamo? Maana yake hili jambo linakuwa la tatiza katika dunia. Au wengine wasema tufunga kwa kuangalia Arafa, wengine wasema tuwafunga kwa kuangalia miezi miandamo. Sasa hapa kutakuwa na vijana wawili watafuatana kuzungumzia jambo hilo, kulihukumu. Wa kwanza atakayeanza ni Ali kutoka Bambare, atafuatana na Shamsuddin. Kwa hiyo baada ya hawa tunaingia katika samaa.
Alhamdulillahi mubarakatan tayyiba, wa as'aluhu ta'ala an yajma'a qulubana ala mahabbatihi wa mardatihi, wa an yahdana at-tawfiqa wal ikhlasa was-sadada fil qawli wal amal, wa an yarzuqna kamal al-iman wa sidq al-yaqin, innahu as-sami'u mujibu ad-du'a. Ayuha al-ikhwati al-afadil wal akhwat, fudalun كفعل فجمع لفعلة أو فعلة مؤنث الأفعال نحو غرفة، فضلة، صورة، رخصة، قربة، صغرى، كبرى. أحييكم بتحية الإسلام طيبة، تحية من عند الله مباركة طيبة، أولها أمان وأوسطها رحم وآخرها بركة من الله تعالى. وأنا أحب أن أحييكم بها وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, nimesimamishwa mbele yenu ili niweze kuizungumzia mada, na mada yenyewe inazungumzia kuhusu funga ya Arafa, kwa maana watu wengi sana wanatatizika. Faqad kathura alkalamu, hakika imekuwa mengi maneno, wa azma aljidalu, na imekuwa mikubwa mijadala, haula siyami yauma Arafata, kando kando ya funga ya siku ya Arafa. Baadhi nasi, baadhi ya watu, yaquluna, wanasema, biannahu, kwamba funga hiyo, saumun murtabatun, ni funga ambaye yenye kupandamanishwa bitarikh na tarikh fakat bas. Wa baadhi nasi, na baadhi ya watu, yaquluna, wanasema, biannahu, kwamba funga hiyo, murtabatun, ni yenye kufungamanishwa biuqufi nasi, kwa kusimama watu, fi Arafata, katika Arafa. Safama huwa al-arjahu, ni ipi hiyo yenye nguvu, fi dhaini karayaini, katika hizo wewe rai mbili, bal ay maana yake ma huwa sawabu, ni ipi livyo ndivyo, minarayaini, kutokana na hizo rai mbili. Aljawabu, jawabu, yambaghi, kunatakikana, kabla kulli shay'in, kabla ya kila kitu, an na'rifa, kujua, ma huwa haqiqatu yaumi Arafata, ni upi uhakika wa siku ya Arafa. Alafu baada ya kujua, thumma tafasilu al-ukhra, kisha mapambanuzi mengine. Wa ilaika, najilazimisha wewe, hadhihi al-uqadi, na hivi vifungu, wahidatan baada wahidatin, kimoja baada ya kimoja, fataamalha, na vifikirie hivyo, jayidan, kwa uzuri. Al-uqdatu al-ula, kifungu cha kwanza, ma haqiqatu yaumi Arafata, ni upi uhakika wa siku ya Arafa? Aljawabu, jawabu, Huwa yaumu mahdudu tarikhi, naye ni siku yenye kuweka mpaka ya tarehe. Huo ndo uhakika wa funga ya siku ya Arafa. Afu wa Arafatu, na Arafa ism makani, ni jina la sehemu, walaisa isma fi'li, na halikuwa ni jina la kitendo. Kwa maana ilo tamko la Arafa lingekuwa ni ismu fi'li, basi na sisi tungefunga funga ya Arafa kwa kufuata kitendo cha wao kusimama Arafa. Sasa kwa vile ni ismu makani, basi hiyo inakuwa ni murtabatun bi tarikh, si murtabatun bi wuqufi nasi. Sawasumia bihi, na imeitwa kwa hiyo Arafa, liriwayati, kwa nyipokezi nyingi. Mina, pana katika hizo nyipokezi, huwal makanu ladhi, naye ni sehemu ambayo kwamba taarafa fihi Adam wa Hawa, amejuana ndani yake Adam na Hawa. Kwa maana hiyo Arafa katika upokezi mwingine ni sehemu ambayo kwamba wamejuana Adam na Hawa baada nuzulima, baada ya kushuka wawili hao, minasamai, kutoka mbinguni. Wa minha, na pana katika hizo nyipokezi, huwal makanu ladhi, naye ni sehemu ambayo kwamba arafa fihi Ibrahim, ameujua ndani yake Ibrahim alayhi salam, juu lake amani, haqiqata ma, uhakika ambao kwamba umira bihi, ameamrishwa kwake yeye, min dhabhi waladihi Ismail, kutokana na kumchinja mtoto wake Ismail alayhi salatu wassalam, juu lake rehma na amani. Sawa riwayatun ukhra, na nyipokezi nyingine, kanat, zilikuwa fi tasiati, ni katika ile siku ya tisa, wa fi nafsi almakan, na katika nafsi ya sehemu. Kwa maana inapofika ile siku ya tisa tangu kuandama mwezi, ndo siku ya kufunga funga ya Arafa. Hasa wal khulasatu, na utakasho, inna tasiata, kwamba hakika ile siku ya tisa, sumiyat yauma Arafata, imeitwa ni siku ya Arafa, walam tusamma yauma alwuqufa, na haikuitwa ni siku ya kusimama. Kwa maana Arafa na kusimama ni vitu viwili tofauti. Ile siku ya tisa ni siku ya Arafa, si siku ya kusimama. Sasa fa yaumu Arafata, siku ya Arafa, wa yaumu Ashura, na siku ya Ashura, yaumani, ni siku mbili, mustaqilani, ambazo zenye kupwekeka mbili, fil islami, katika Uislamu. Lahuma, zina mbili hizo, fadhilatun khasatun, ubora wenye kuhusika, binafsima, kwa nafsi za mbili hizo, la bisababin akhar, si kwa sababu nyingine. Safa siyamu Ashura, funga ya Ashura, kasiyami sanatin, ni kama vile kufunga mwaka mzima. Wasiyamu Arafata, na funga ya Arafa, kasiyami sanataini, ni kama vile kufunga miaka miwili. Wa fadhilatu Arafata, hasa na ubora wa Arafa, liannahu kwamba hiyo Arafa. So wa fadhilatu Arafata, na ubora wa Arafa, liannahu kwamba Arafa khatimatu sawmi, ndo mwisho wa funga, fil ayami al-asrati, katika masiku 10, allati, masiku 10 ambao kwamba hiya afdal ayami sanat, naye ndo mabora zaidi ya masiku ya mwaka. Walam yati, na haikuja, fi ayi hadithin, katika hadithi yoyote, ta'lilu afdaliyatiha, kutia ila ubora wake, bikauniha, kwa kuwa kwake hiyo siku ya Arafa, ayyam alhaji, ni masiku ya hija. Bal ay, maana yake, ma huwa dhahiru, ni lipi ile lenye kuwa wazi, innahu, kwamba hiyo siku ya Arafa, juila, imejaliwa, mutasila, ni yenye kushikamana. Innahu kwamba hiyo siku ya Arafa juila, imejaliwa, mutasila, ni yenye kushikamana, bia, kwa hiyo masiku, lifadhilati, kwa ubora wake, kama sayati dhalik, kama utakavyokuja, kama sayati dhalik, kama litakavyokuja ile wewe, bitafsil, kwa upambanuzi. Kwa maana kuna upambanuzi mwingine utakaokuja baada ya hapa, na upambanuzi huo mwenzangu atakuja kumalizia. Wa ila huna aqul wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ama ndugu zangu wa Kiislamu, nimesimama kwa ajili ya kuendelea na mada ambayo kwamba iliyokuwa ikizungumzia funga ya Arafa. Al-uqdatu thaniyatu, kifungu ambacho cha pili. Yaqulu ba'dhu nnasi, wanasema baadhi ya watu. Al-uqdatu thaniyatun, kifungu ambacho cha pili. Yaqulu ba'dhu nnasi, wanasema baadhi ya watu, al-awamu wote, bi anna hadha al-yawma, kwamba hakika hii siku yusamma, huitwa biyaumi luqufi, kuwa ni siku ya kusimama. Kwa maana kifungu ambacho kwamba ni cha pili, baadhi ya watu wanasema kwamba hiyo siku yusamma, huitwa biyaumi luqufi, kuwa ni siku ya kusimama. Lakini naqulu, tunasema hadhihi tasmiyatu, huku kuitwa ghairu shai'atin, si kwenye kuenea. Kwa maana baadhi ya watu ambao kwamba wanaosema kwamba inaitwa ni siku ambayo kwamba ni ya kusimama, basi naqulu, tunasema hadhihi tasmiyatu, huku kuitwa ghairu shai'atin, si kwenye kuenea. Lakini washai'u, na kuenea, indal ulamai, mbele ya wanazuoni, huwa tasmiyatuhu, nako ni kuitwa kwake, biyaumi arafatan, kuwa ni siku ya Arafa. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao kwamba wanaosema kwamba hiyo ni siku ambayo kwamba ni ya kusimama, kauli hiyo si yenye kuenea mbele ya wanazuoni. Lakini maana yake na washai'u, na kuenea, inda ulamai, mbele ya wanazuoni, huwa tasmiyatuhu, nako ni kuitwa kwake, biyaumi arafatan, kuwa ni siku ya Arafa. Kwa maana kauli ambayo kwamba yenye kuenea mbele ya wanazuoni nako ni kuitwa kwake kwamba ni siku ya Arafa. Wa huwa almuqwa, nayo ndo kauli yenye nguvu, lihajatina, kwa haja zetu. Kwa maana kauli ambayo kwamba yenye nguvu kwamba ni siku ya Arafa na sio siku ya kusimama. Kwa hiyo wahuwa almuqwa, nayo ndio kauli ambayo kwamba yenye nguvu, lihajatina, kwa haja zetu, fi annahu, kwamba hakika hiyo yaumu tarikhiyun, ni siku ambayo kwamba ni ya tarehe, walaisa yauma amaliya, na haikuwa ni siku ambayo kwamba ni ya kazi. Kwa maana hiyo tunasema ni siku ambayo kwamba ni ya Arafa kwa sababu fi annahu, kwamba hakika hiyo yaumu tarikhiyun, ni siku ambayo kwamba ni ya tarehe, walaisa yauma amaliya, na haikuwa ni siku ambayo kwamba ni ya kazi. Lakini wattafaka ulamau, na wameafikiana wanazuoni, wattafaka ulamau, na wameafikiana wanazuoni, fi jamii lusuri, katika zote zama, wal aqtari, pia na miji, bi annahu, kwamba hakika hiyo yaumun mustaqillun, ni siku ambayo kwamba yenye kupwekeka, tarikhiyu, ambayo kwamba ni ya kitarehe, la tabiiyu, ni si ya kufuata. Kwa maana wameafikiana wanazuoni katika zote zama na miji kwamba hakika hiyo ni siku ambayo kwamba yenye kupwekeka, tarikhiyu, ambayo kwamba ni ya kitarehe, la tabiiyu, si ya kufuata. Kwa maana tukisema hiyo siku ni siku ambayo kwamba ni ya tarehe, si ya kufuata. Labda useme labda kwa sehemu fulani wamesema Arafa na sisi tufunge, itakuwa haifai, inakuwa ni tunafuata. Maana yake ni kwamba ndio akasema wa huwa tasiu, nayo ni ya tisa, min dhilhijjati, kutokana na mfungo tatu. Kwa maana ni siku ambayo kwamba inakuwa ni ya tarehe na si ya kufuata. Labda kwa sehemu fulani wamesema Arafa alafu na sisi tufunge, itakuwa haifai. Kwa maana ni funga ambayo kwamba inaenda na tarehe. Labda kama mwezi umetoka leo, tunakuwa ni siku ambayo kwamba ni ya tisa ndio tunafunga, hatuwezi kufuata. Kwa hiyo yaumu tarikhiyu ni siku ambayo kwamba ni ya tarehe, wa yaumu tarikhiyu ni siku ambayo kwamba ni ya tarehe. Kwa hiyo bi annahu, kwamba hiyo yaumun mustaqillu, ni siku ambayo kwamba yenye kupwekeka, tarikhiyun, ya kitarehe, la tabiiyu, si ya kufuata. Kwa maana ni siku ambayo kwamba ni ya tarehe na si ya kufuata. Kwa hiyo la tabiiyu ni si ya kufuata. Kwa hiyo bi annahu, kwamba hiyo yaumun mustaqillu, ni siku ambayo kwamba yenye kupwekeka, tarikhiyu, ambayo kwamba ni ya kitarehe, la tabiiyu, si ya kufuata. Wa huwa tasi'u, nayo ni ya tisa, min dhilhijjati, kutokana na mfungo tatu. Kwa maana ni siku ambayo kwamba inakuwa ni ya tarehe, si ya kufuata, ambayo kwamba inakuwa ni siku ambayo kwamba ni ya tisa kutokana na mfungo wa hija. Kwa maana inakuwa ni siku ambayo kwamba ni ya tisa. Hatuwezi tukafuata labda kwa sehemu fulani, labda sehemu fulani huko ameshasimama Arafa alafu na sisi tufunge, itakuwa haifai. Ni siku ambayo kwamba inakuwa na tarehe, labda kama mwezi umetoka leo, kwa hiyo inakuwa ni siku ambayo kwamba ni ya tisa na sio kufuata. Kwa hiyo maana amesema kwamba hakika hiyo ni siku ambayo kwamba ni ya tarehe na sio kufuata, ambayo kwamba ni siku ya tisa ya mfungo wa hija. Lakini yaral mutasaffahu, anaona mwenye kurudisha, liqutubi fiqhihim, kwa vitabu vya fiqhi zao, dhalika, hilo wewe, wadhihan, lenye kuwa wazi.
Lakini falau raau sauma, lau wangeli wanafunga, tabi'an ni yenye kufuata, liukufi nnasi, kwa kusimama watu, fi Arafatan, katika Arafa, basi laqalu, wangelisema hakadha, hivi, kwa maana wangeliona kwamba falau raau nasa, lau wangeliona watu, falau raau, lau wangeliona. Kwa hiyo amesema kwamba ni siku ambayo kwamba inakuwa ni ya tarehe, ambayo kwamba inakuwa ya tarehe sio ya kufuata. Ndo anaona mwenye kurudisha kwa vitabu vya fikihi zao kwamba hakika hilo wadhiha ni lenye kuwa wazi. Lakini falaura au nasa, lau wangeliona watu. Kwa hiyo amesema kwamba ni siku ambayo kwamba ni ya tarehe, ambayo kwamba inakuwa ni ya tarehe sio ya kufuata. Lakini falaura au nasa, lau wangeliona watu, biannau, kwamba hakika hiyo, falaura au nasa, lau wangeliona watu.
Inshallah mkaliza hapo. Hii ni mada ilikuwa ya habari za Arafa, imeishia hivi, lakini hukumu tushaijua zote, msomaji wa kwanza pamoja na msomaji wa pili, zote zimefahamika, haina maana ya kuzieleza. Tunaendelea na samaa, lakini katika jalsa hizi tuzihudhurishe nia vizuri, nia zetu ziwe ni za kuchuma thawabu, hali zingine zisiwepo. Na maana ya kusema hivi, picha ya hadhara hii inaenda kubadilika. Tusije tukaingia kwenye vibla huko, tutakuja kukimbiana huko. Tunaomba kwanza hapo mkae, alafu Ustadh Rama mwambie apandishe sauti kule, tunabadilika katika idara sasa. Na hapo pia tunaomba mkae, hapo pia tunaomba mkae. Si tunajua wote ni wapenzi wa Mtume hao, ndio maana ukiambiwa wakae wanakaa tu. Wale ambao si wapenzi wangeambiwa wangebaki hivyo hivyo. زدني بفرط الحب فيك تحيرا، زدني بفرط الحب فيك تحيرا، وارحم حشا بلا هوى كتساعرا، وارحم حشا بلا هوى كتساعرا.
وإذا سألتك أن أراك حقيقة، وإذا سألتك أن أراك حقيقة، فاسمع ولا تجعل جوابي لن ترى، فاسمع ولا تجعل جوابي لن ترى. يا قلب أنت وعدتني في حبهم، يا قلب أنت وعدتني في حبهم، صبرا فحاذر أن تضيق قوة الجواب، صبرا فحاذر أن تضيق وتهجرا. إن الغرام هو الحياة فمت بهم، إن الغرام هو الحياة فمت بهم، صبا فحقك أن تموت وتعذرا، صبا فحقك أن تموت وتعذرا. رحمن ارحمنا، رحمن ارحم، رحمن ارحم، رحمن ارحمنا يا إلهي بالنبي الله المطهر، بالنبي الهادي المطهر، يا ربي بالهادي من حل في الوادي، يا ربي بالهادي من حل في الوادي، نور لنا بادي، لولاه ما كنا، نور لنا بادي، لولاه ما كنا.
Toa waja wema ni alama wa haki hadadi kai ni alama wa hadadi kaitika min haji kaishika watu wakafurahika min haji kaishika watu wakafurahika.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم عليه.
يا لي في السماء لقاصدي كلام يبديه مني للمحب نظام. إن السماء إذا تكرر عنده عدم وحسن القصد والإهكام. لي في السماء لقاصدي كلام يبديه مني للمحب نظام.
طيب
إن السماء إذا تكرر عنده عدم
Rudia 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 rudia.
وفك المامول فيه وكان في صدر المقام معظم وإمام من أهل معرفة وأسنى سيرة والحاضرون عن السوى نوام. Chuo Kukiongezea kiliumbishwa kusudi sasa kinaendelea. Dini amesimamia Shekhe wetu Khalifa, maovu amekemea, dunia hakuthamini. Gayu wakaiachia wasomi walo makini. Jemedari mwamjua mudiri wetu ni Idi. Simamia Shekhe wetu Khalifa, maovu amekemea, dunia akuthamini. Gayu wakaiachia wasomi walo makini. Jemedari mwamjua mudiri wetu ni Idi. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Huyu alikuwa ni mtoto wa Ustadh Dhahabu. Wasema mtoto wa simba ni simba. Baba yake hizi habari huwezi ukazungumza chochote, utasikiliza baadaye. Kaswida inayofuata ni kaswida ya Hasri. Sauti yake kwa wale wapenzi wa sauti ni Bayati Kurdi. Tunaomba watu wakae, watu wakae, watu wakae.
وكف الوصم أكناف طيبة ورا وربات كالرياض النواظر. سقى وكف الوصم أكناف طيبة ورا وربات كالرياض النواظر. مشاهد يرضي الله مسحى ترابها ويوضع فيها الوزر عن كل وازر. فيا زائر الروح الحبيب محمد بنفسي وأهلي من حبيبي وزائري. فيا زائر الروح الحبيب محمد.
الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله سيدنا وحبيبنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waislamu ambao tumekuja kwa ajili ya kuja kuvuna katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kuombeni tukae sote ambao tumekuja kwa ajili ya kuvuna na lengo lililotuleta ni hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kuombeni tukae kwa heshima ya mashekhe wetu ambao wako mbele. Sijui nasikika upande huo, na kama sisikiki maiki hii niilete kwako. Wakati huu tuliokuwa nao ni wakati wa hadhara nzima kujua hadhara hii tuna wakina nani. Wazee upande wangu wa kushoto ni kuombeni mazungumzo yetu tuyazime kwa muda huu. Hadhara ina mashehe, hadhara ina waalimu, hadhara ina maustadhi, hadhara ina maimamu. Lakini sasa hao mashehe ni wakina nani? Ustadhi Dhahabu bin Shaaban, mimi ni kuombe utambulishe msafara ambao umetoka makao makuu ya vyuo vya Zaharau Tanga vilivyo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Baada ya hapo nitamalizia na mimi kutambulisha baadhi ya wale ambao kwamba umefika katika hadhara hii. Tumswalieni Mtume Muhammad. Kwa hiyo Ustadhi Dhahabu, nafasi hii ni ya kwako uweze kutambulisha msafara huo.
أقول من بعد افتتاح القول بحمد ذي الطول شديد الحول، وبعده فأفضل السلام على النبي سيد الأنام وآله الأطهار، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu tuliohudhuria Katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadhara kubwa iliyohudhuriwa na watu wakubwa. Hadhara hii ya mwaka huu tunao ugeni mkubwa kutoka makao makuu ya Zaharau Tanga, akiwemo kiongozi wetu Naibul Mudir, lakini pia ameongozana na Sheikh Muhammad bin Sheikh Mnyamis bin Sheikh Suleimani Mbwana. Naibul Mudiri sijamtaja jina, ni maarufu kwa huku ni Sheikh Idrisa bin Juma. Huyu ni mrangi wa Makirinya. Kwa hiyo aliongozana na Sheikh Muhammad bin Sheikh Mnyamisi bin Sheikh Suleimani Mbwana. Na wameongozana na Sheikh Muhammad maarufu Sheikh Kisisi ibn Sheikh Mnyamisi bin Sheikh Suleimani Mbwana. Wameongozana na Ustadh Muniru, wameongozana na Ustadh Dhahabu bin Shaban, wameongozana na baadhi ya walimu ambao tumewachukua njiani. Kwa hiyo huo ndio msafara mkubwa ambao umetoka makao makuu Zaharau Tanga. Nafasi hii nilipewa ya kuwarifisha tu wale wageni waliotoka Tanga, lakini maiki hii nitairudisha kwa shekhe, kwa mudir shekhe wetu Shekhe Idi aweze kuendelea na ratiba nyingine inshallah.
Naam, baada ya kumaliza utambulisho kutoka makao makuu ya vyuo vya Zahara, nadhani mimi nitachukua nafasi fupi kuwatambulisha mashekhe ambao wametufikia katika hadhara hii kutoka sehemu mbalimbali. Kwanza kabisa tunaye Sheikh Kasim kutoka Singida. Huyu ameambatana na mzee wetu mzee Gulamu, tunaye hapa, lakini pia ameambatana na Sheikh Ali pale kutoka Singida, hiyo ni Singida mjini. Lakini pia tunao maimamu kutoka Singida vijijini, maeneo ya Laghanga, maeneo ya Meria, maeneo ya Mpipiti. Nadhani hiyo ni hasi kwa wale Wanyaturwe. Lakini pia katika hadhara hii tunao mashehe kutoka Itolwa. Tunao mashehe kutoka Itolwa katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia katika hadhara hii tunaye mwakilishi wa Sheikh Umar Itara ambaye ni Ustadh Zaharani, yupo hapo kutoka Dodoma mjini. Lakini pia katika hadhara hii wapo mashehe wote ambao kwamba umetufikia, na kuna shekhe mmoja kutoka maeneo ya Manyara hapo karibu na Kateshi. Tunaye shekh kutoka wilaya Mkalama iliyomo Singida. Wapo katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Sije nikasahau sana, tunaye Ustadh Amiri kutoka Dodoma. Huyu ni mzaliwa wa hapa hapa, haubi hii, lakini ni pale Busi, yeye makazi yake yupo Dodoma. Kwa hiyo ndugu zanguni watukufu wa Kiislamu, kwa utambulisho huu mimi ni kuombeni niishie hapa. Nimesahau kidogo, manake jicho huwa linawaona watu walio mbele tu, walio nyuma kidogo ni mtihani. Tunaye Sheikh Adam Madodo kutoka Tandala. Shekhe huyu ni katika mashekhe ambao waliosoma na Shekhe Khalifa. Waislamu, mimi nitapenda shekhe huyu asimame watu wamjue. Shekhe Adam wengi hawakujui, huenda ni mimi tu, hata huyu Ustadhi Muhammad huyu japokuwa ana mvi hakujui. Mimi ni kuombe usimame uwasalimie Waislamu waweze kukuona. Tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tukufu Waislamu, watu wameona wanifahamishe. Ni kweli kile kitu cha ukweli upite ukweli, kwamba almarhum Sheikh Khalifa Idi ndio tuliokuwa naye kule Zaharau makao makuu. Ikaonekana sisi ndio tulikuwa mwanzo mwanzo tunafungua fungua ile Zaharau, Warangi wa mwanzo wa mwanzo ndio sisi. Baadaye wakatufuatia hawa watu wa kule Lushoto Sambaani kule. Baada ya hapo sasa Zaharau imejaa makabila mbalimbali na mikoa mbalimbali. Kwa hiyo sasa Waswahili wanasema azimu likujualo halikuli likakumaliza. Na nifahamu basi siku yoyote naona mtaninusuru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Walangiva kasenyuma serera tukwe. Nimemsahau, tunaye shekhe wetu hapa, imamu wetu Shekhe Nuhu kutoka pale Busi, nyuma serera ato. Kuno kingongo kusina misoto gogono. Lakini pia pembeni mwangu hapa tunaye Shekhe Amiri kutoka Bonga, kutoka Gongo pale tunaye hapa. Kwa hiyo kwa utambulisho huo mimi ni kuombeni niishie hapa.